Tuangalie ujumbe wetu wa siku ya leo, na unajua ujumbe zetu huwa zinafuatiliwa na watu wengi katika dunia ambao wanajengwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo ukiona ndugu yako aliye mbali, jaribu kumwambia ajiunge kwenye mtandao wetu wa YouTube. Anaandika Merven TV na hapo atatupata. Au anaandika Mtume Msafiri Baraka, hapo mara moja atakuwa amejiunga nasi kwenye YouTube na atakuwa anapokea neno la Mungu tunapokuwa tunalihubiri hapa au tunalifundisha. Unajua kizazi hiki ni kizazi ambacho ni cha mitandao, vile vile ni kizazi ambacho cha unabii. Na kama hatutaweza kuingia kule kote katika neno la Mungu, tutajikuta tumeandaa kizazi kilicho hewa. Kizazi hewa ambacho hakina mizizi katika neno. Kwa sababu ukiangalia watu wanaokuja kanisani, kama watakuwa watu 100 au kama watakuwa watu 200, utaona karibu watu 20 ndio wanakuja na Bible, ndio wanakuja na Biblia. Na unakuta ni zoezi. Alafu unaona kwamba kizazi hiki tukikiacha tu na ule udhaifu, tutakuwa tunaandaa kizazi hewa ambacho hakitakuwa na msaada wowote kwa watu. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo ndio maana tunajitutumua, tunajaribu kujiweka wakfu ili tufundishe kizazi hiki, angalau mmoja atakayesikia pia naye Mungu atamtumia kwa viwango vya hali ya juu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa na ndugu yako aliye mbali, mpatie channel yetu ya YouTube, na itakuwa baraka kubwa kwake ambaye atakuwa anatufuatilia kwa vipindi vyetu vya neno la Mungu. Leo nataka nifundishe neno la Mungu, jinsi ya kurudisha neema iliyopotea, jinsi ya kurudisha kibali kilichopotea, au nyota iliyopotea, au vitu vyema vilivyopotea kutoka maisha yako. Na ukienda katika kitabu cha Ayubu mlango wake wa 18, ni hapa tunaanza usomi. Pia tutaenda kwenye Ezekiel 37 tuanzie mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi katika Ayubu mlango wake wa 18 na mstari wa 5. Na mwanga wa waovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimwa au itazimishwa. Hatua zake za nguvu zitasongwa, na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini, kwani ametupwa katika wavu wa miguu yake mwenyewe, naye huenda juu ya tenzi. Tenzi litamshika kisingino chake, na matumbo uchamwiwa. Amefichwa tenzi chini ya mtego, amewekewa njiani. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visingino vyake. Hujanielewa? Rudi mstari ule wa 5. Naam, mwanga wa mwovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautangaa. Mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Hatua zake za nguvu zitasongwa, na shauri lake mwenyewe Litamwangusha chini. Kaa. Jinsi ya kuweza kurudisha nyota iliyoibiwa au nyota iliyofunikwa au nyota iliyozimwa, neema iliyopotea, kibali kilichopotea, nguvu iliyopotea au moto uliozimika. Neema iliyopotea au neema au kibali ndiyo vinaitwa nyota, au ni uwezo fulani ambao mtu huzaliwa akiwa nao, na huu ndio unamwezesha kuishi chini ya jua akiwa na faida. Na hivi vikikamatwa ndio inaitwa ametembea, amekaa katika giza. Neno la Mungu linasema hivi, wote walifanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote walifanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ila kwa hali ya mwili wako hapo, ila kwa hali ya mwili wanatembea, ila kwa hali ya mwili na nyama wanaishi, wengine wanawake, wengine wanaume, wengine wana watoto kwa hali ya mwili, lakini wakiwa hawana utukufu. Na ule utukufu ndio unaitwa neema, kibali. Ukisikia wanasema mwanadamu alipotea, sio kwamba alipotea haone udongo, haone njia. Alipotea manake kuna vitu vya kiroho vikapotea kutoka kwenye maisha yake. Kuna neema, kuna kibali, kuna aina ya ushindi ikampotea kwenye maisha. Nani ananielewa hapa? Unajua hii ni sehemu yetu ya 4 katika kurudisha nyota iliyopotea. Sasa wewe unaweza kuwa leo ni mara ya kwanza unashindwa kutudaka au lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Haleluya. Roho Mtakatifu atakusaidia. Neema na kibali ni vitu ambavyo Mungu huwa anavipa watu ili viwawezeshe kuishi ndani ya maisha yao. Na neema hizi, wengine tuliongea kwamba Mungu anaweza kukuonyesha kwenye ndoto neema iliyo juu yako. Unaiona kesho yako, unaiona cheo chako hata kabla hujakifikia. Mungu anaweza kukuonyesha. Au Mungu anaweza kaonyesha kesho yako au nyota yako au uwezo wako kwa wengine wanaotembea na Mungu. Anawafunulia kwa macho yao, wanaiona kesho ulio nayo, au wanaiona ile neema, wanaiona ule uwezo, wanaona ile kibali, upendeleo wa Bwana ulio juu yako. Wachawi pia wanaweza kuona nyota yao, na hawa ndio hatari, kwa sababu hawa wakiona nyota yako hupigana ili waizime, hupigana ili waichukue, hupigana ili waifunike, ili utembee katika giza. Na nini ndio wanatumia ili wachukue nyota au wachukue neema? Wanatumia nini? Wanatumia uganga wao, wanatumia uchawi wao, wanatumia mbinu zao, wanatumia hila zao. Hao wachawi ni watumishi wa shetani. Wachawi ndio watumishi, ni makuhani wa kishetani ambao huwa wanawezesha shetani kupata maisha ya watu. Kwa kawaida hakuna mtu hapa amewahi kuona shetani, si ndio? Unamuona live. Ila shetani tunamuona ndani ya wanadamu wengine ambao shetani anawatumia kuharibu maisha yetu. Shetani, hata kama mtu amepotea, mtu alimtumikia shetani, lakini utaona kwamba ukifanya uovu utaufanya na mwanadamu mwingine, ukifanya uchafu utaufanya na mwanadamu mwingine. Mwanadamu mwingine ndiye adui shetani anamtumia ili aweze kuchochea roho yako katika uovu. Ndio anasema katika Ayubu, anasema waovu taa yao itazimika, taa ya mwovu itazimika.
Anasema na mwanga na nuru iliyo juu yake, nuru iliyo juu yake nayo itazimwa, na hatua zake zitamwangusha. Yaani atakuwa anafanya hatua za hasara, anafanya hatua za hasara, hatua ambazo zitamzalia kuchoka, zitamzalia mateso. Ndio kwa sababu taa imezimika, taa iliyo juu yake imezimika. Kumbe mtu anapozaliwa huzaliwa na taa na nuru kubwa. Na mwongozo wa kweli ni kwamba Yesu alipozaliwa alikuwa na mwanga, alikuwa na neema, alikuwa na nyota, na ile nyota ndio iliongoza watu kutoka mashariki, kutoka Iran mpaka kwenda Israeli. Waliona ile nyota, na ile nyota ilipozimika wakawa hawana uwezo wa kumpata, lakini walipoiona tena ndipo wakamfikia Yesu na wakampa dhahabu, wakampa uvumba, wakampa manemane. Lakini walipokuwa wamekosa hiyo nyota, walikuwa na matatizo. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa na nyota, lakini kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya dhambi na makosa, nyota inafunikwa. Anasema mwanga wa waovu au wa mwovu utazimwa. Mwanga ni neema, kama vile tumetoka kusema, ni kitu mtu anazaliwa nacho, na hata kama hujaokoka, kila mmoja anazaliwa na neema. Anazaliwa na neema, hata hujaokoka, hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini Mungu anakuwa amekusaidia, amekupa neema fulani. Ndio maana watu wakiokoka, sio kwamba kama wewe ni mwimbaji Mungu anakuwa tayari amekupa sauti. Tayari amekupa sauti, sio kwamba unakishaokoka ndio unapewa sauti. Hapana. Unaona kwamba Mungu umezaliwa kabisa, una kipawa, una sauti kabisa. Halafu hii neema, hii ni neema, kwa sababu hii neema hii inaweza ikakusaidia kukuleta karibu na watu wakubwa. Kama ile neema ikilelewa, kama ile neema ikishughulikiwa na kutendewa na kukaa kwenye neno la Mungu na kukaa kwenye maombi, hata kama ni ya kuimba, lakini hii inaweza kuongoza maisha yako kufikia ushindi hata wa maisha, mafanikio hata ya maisha. Lakini ikichezewa utabakia kopo, kopo isiyo na kitu, kunguru isiyo na kitu, ila unabaki na sauti lakini isiyo na neema, isiyo na kibali, kwa sababu unatenda uovu na taa iliyo juu yako inazimwa. Taa iliyo juu yako inazimwa. Na hawa ndio watu wengi ambao tunao, ambao taa zao zimezimwa. Kwa hiyo wanatembea kwenye giza, wana maulizo mengi, kwa sababu neno la Mungu linasema hatua anazozifanya mtu kama huyu ambaye taa yake imezimwa, hatua zote huzaa michoko, huzaa vilio. Akitaka kufanya biashara inafariki, akitaka kufanya safari anapata hasara, akitaka kwenda huko anapata hasara, akitaka hata mahali pote huchukiwa bila sababu. Watu wanamchukia bila sababu, watu wanamwandama bila sababu. Zao taa yake imezimwa, na kilichoizima alipenda uovu. Ndio Yesu alipokuja kumaliza hili swala akasema, tatizo hili akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Yaani mwanadamu lazima anapozaliwa mara ya kwanza, lazima sasa mara ya pili atafute ufalme wa Mungu, ndio itaweza kulinda vile vibali, itaweza kulinda zile karama, zile zawadi, vile vipawa, ule upendeleo wa Bwana, ile neema ambayo Bwana aliweka juu yako, Mungu ataweza kuilinda. Lakini unapokuwa wazi bila Mungu, zile neema hupelekwa mahali pa giza. Wachawi huzichukua, wanazipeleka na kuzifunga kwenye miti, kwenye mito, kwenye maroundabout. Kwa hiyo unakuwa unakuta mtu ambaye ameibiwa nyota yake, ambaye ameibiwa kibali, huwa ili aanze kitu anaweza kamaliza mwaka mzima akifikiria kuanza, lakini hakuna kuanza. Nikianza sitapata hasara, nikianza, yani ana sita sita, anasema hapa ana sita sita katika njia zake zote. Yani ni mtu wa hatari, ni mtu wa shida.
Anasema nitaanza, wakati wengine wanaanza wanaendelea, lakini yeye kuanza itamgharimu muda, itamgharimu na mwisho hataanza, kwa sababu ni mtu ambaye hana hakika ya kile ambacho anafanya, hana hakika ya kile anachotaka kuanzisha, hana sita sita katika mambo anayotaka kuianzisha. Hata ukianzisha uchumba kwake, hataamini kwamba amechumbiwa, mwisho itakufa, kwa sababu hachukulie maanani, hachukulie maanani. Taa imezimwa ambayo ingemuongoza neema. Ndio ukasikia, unaona kwamba neno la Mungu linaongea kwamba neema ya Mungu ikawa juu ya Yusufu. Haijalishi barabara aliyoipitia, lakini ilikuwa na neema. Ndio unaona wanakwenda kumtupa kwenye shimo wakifikiria kwamba ametumbukia kwenye maji, lakini kumbe neema imeshatangulia. Lile shimo linakauka, halina maji. Kwa hiyo akawa amepona ile hatari na akanunuliwa kwa Waishmaeli, lakini neema ikaenda pamoja naye, akanunuliwa na mtu mkubwa ambaye kwa sababu anaelekea ndoto zake, kanunuliwa na mtu muhimu na kufika kwa Potifa, na akawa mkuu ya wengine wote, hata kama walimtangulia katika ile nyumba. Lakini neema, Biblia neno la Mungu anasema neema ya Bwana ikawa juu ya Yusufu, akapata kibali katika macho ya Potifa Mmisri, akamweka juu ya mali yake yote. Akatolewa kwenye nyumba ya Potifa, akaenda kwenye gereza. Neema ikamtetea kwa mkuu wa gereza, akawa mkuu ya wengine wafungwa. Yaani neema ikawa inamsaidia. Neema inasaidia mtu kupata mlango. Neema inasaidia mtu hata kama watu wakikuchukia, wakikutupa hapa, wakikutupa wanakutupa hapa, ukienda kule neema inakuotesha kule, inaenda na wewe. Haleluya! Neema inaenda na wewe kwa sababu ni taa, na taa siku zote haiwezi kufichama. Yesu alisema taa mlimani haiwezi kufichama. Alikuwa anaongea Yesu ndiye mlima wetu. Yaani taa iliyo ndani ya Kristo haiwezi kuzimika, haiwezi kufichama. Alikuwa anaongea sasa, taa iliyo kwenye mlima, nani ameshawakisha taa na ipeleke kule kule mlimani, mlima wa mwili? Alikuwa anaongea mambo ya kiroho kwamba taa iliyo mlimani haifichami, manake yeye ndiye mlima na sisi tulivyo tunakuwa ndani yake. Kwa hiyo hatuwezi kufichama. Si tuko juu ya mlima? Anasema taa iliyo mlima, Yesu ndiye. Ndio Biblia inasema mumeuendea mlima mtakatifu. Mumeuendea mlima ule mtakatifu, mlima mtakatifu. Tukisema mlima mtakatifu hapa chini ya jua, uko wapi mlima mtakatifu? Yesu ndiye mlima mtakatifu. Anasema kuendea, mumeuendea ule mlima, ule mlima mtakatifu ambao ndani yake mmejengwa juu ya ule mlima. Kuendea ule mlima, anasema taa iliyo kwenye mlima haitazimika, taa iliyo juu ya mlima itaonekana tu, hata kama watu wapende wasipende. Kila aliye ndani ya Yesu Kristo na kipawa chake kiko ndani ya Kristo lazima kitang'aa, kitawaka, kwa sababu kazi ya taa, kazi ya neema ni kuonekana, ni kufanya njia. Neema inafanya njia. Ndio anasema zawadi ya mtu inampa nafasi, inamleta karibu na watu wakuu. Zawadi ya mtu inampa nafasi, inamleta karibu na watu wakuu. Sio masomo ya mtu, masomo ni mengine na neema ni nyingine. Lazima ujue hiyo. Kwa sababu watu wanafikiri anajitahidi sana kusoma. Ni kusoma, kusoma ni vizuri kabisa, lakini usifikiri kwamba hiyo ndio neema. Neema ni nyingine. Kama kuna wengine taa zao zimezimwa, anamaliza, anapata risasi, anakuwa na kila asubuhi anaangalia jinsi ya kukunywa pombe. Kila asubuhi yeye huwa kwenye hapita hata kwenye barabara kubwa, ni kupita mahali pachafu ili apate alewe. Sasa taa yake imezimwa hata kama na degree. Sasa neema haiko ndani ya maisha yake. Kwa hiyo shetani huwa anatafuta watu walio na neema Ili apambane nao, na akisha kupambana nao anatumia wanadamu wengine. Yaani akiona huyu binti ana neema, wala huyu kaka ana neema, wala mtumishi huyu ana neema, anainua watu kinyume chako, anainua watu wanakuwa kama wapenzi, lakini wanatamani kile kilicho ndani yako, na wakisha kukizima unaona wanakoma, wanatoweka, lakini tayari wameshafanya kitu. Tunaweza kuona ukipata shida kidogo, unaona mtu anakuambia tungeenda mahali fulani, tungeenda mahali fulani. Hakisha kupeleka kwa wachawi, alafu wachawi wanakuogesha kwenye maji kule kwenye nyumba zao, lakini wanapenda, wanabeba kila kitu kwa sababu umebatizwa, yani umeacha Mungu, umeenda kwa wafumu, alafu wamekupa miti ile, wengine wamewekewa chale, wamechanzwa, alafu kupitia vile vitu nyota zikawaondokea na wakawa kwenye giza kubwa. Baada ya kutoka kwenye nyumba ya wachawi, unaona giza linakuandama. Na hii mpaka ile nyota irudishwe. Baada ya kutubu lazima nyota irudi. Vita vya kurudisha hiyo nyota lazima vifanyike. Vinginevyo utalia, utayama kwenye wokovu, utasumbuka. Watu wanasema Yesu yote iliisha kule msalabani, yote iliisha kule msalabani. Hapana, akasema ninyi mtakuwa wanafunzi mnapookoka, ili mfundishe kuhusu mlivyovifanya. Zile maagano zilibeba neema, vile vitu, yale makosa, dhambi mlivyovifanya zikawagharimu vitu vyema vikaondoka. Kwa hiyo mnapookoka lazima ni hatua ya kwanza mkae mfundishwe neno la Bwana, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaanza kuweka maisha yenu huru, itaweka huru. Inasema kama mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipi? Ya zamani yamepita, ingine imekuwa mapya. Hii haipite ulipookoka pale. Lazima ufundishe ili maneno ya zamani ipite juu ya maisha yako. Maneno ya zamani ni nini? Uliyoyafanya kule awali, vitu ambavyo viliopotea. Anasema mwana wa Mungu ameshuka kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hasemi aliyepotea, kilichopotea. Kitu. Mwana wa Mungu amekuja. Akasema pale kwa Zakayo katika Luka mlango wa 19, anasema huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Zakayo alikuwa pale kimwili, uko pale, lakini wakikuambia umepotea, sasa mbona niko? Nilipoteaje? Nikitoka hapa najua nyumbani, nikitoka hapa naenda kwenye nani, nafanya mambo yangu. Sasa wapi nimepotea? Ni kitu cha kiroho kilichopotea kutoka maisha yako. Ni neema, ni kibali, ni uzima. Ulipotea, ndio na saa anasema ili apate uzima wa milele. Mbona tuna uzima? Sasa ulipoteaje? Ulipoteaje? Ili apate uzima, ili kila mwamini asipotee apate uzima. Uzima. Wakati ambapo tuko, vitu vilipotea vya kiroho ambavyo vingekuwezesha kuishi vikawa vimepotea. Ili uelewe, watu ambao wameibiwa nyota zao, watu ambao wamechukuliwa vibali vyao, huwa ni watu wa taabu. Akianza kitu kwa mwaka mmoja anaweza kaanza kazi karibu kazi 4, lakini zote anaanza hapa, akipata hatari kidogo huacha. Anaanza tena hapa. Yaani anasema, nimefanya makosa, ndio nimekumbuka. Nilianza kununua, nilianza kuuzisha lengalenga, kumbe ningeanza kuuzisha tomati. Halafu anaenda anasema, oh, kumbe nimefanya mistake. Anaenda, kumbe ningeanza kuuzisha nani zile, ile, zile, nani zile, zile nguo za rejareja zile, viatu. Yaani unaona mtu ambaye ni watabu wa kuangamia. Sasa hana taa. Hana taa. Hana taa.
Njia kwenye maisha ni mtu wa kuangamia. Na huyu mtu ukimwahidia jambo utapigwa kwa sababu umemwahidi. Utapigwa, utaingia hasara ambayo hukutarajia, kwa sababu umeahidia mtu ambaye hana taa, hana neema. Ile laana, lile giza lililo juu yake litakupiga. Litakupiga wewe uliyemwahidi. Siku hiyo utagonjwa na anakuita, unamwambia mtoto aligonjwa usiku, kwa hiyo subiri tutoke hospitali ndio tutashughulikia mambo yako, na inaishia hapo. Wewe ulisema umejikaza, unasema utambariki, unapata hasara kwa kutaka kumbariki. Ukitaka kumchumbia utaona ndoto ya ajabu, yeye mwenyewe akija na kikosi kwenye ndoto, ili akiwa mbele, akiwa ameshika upanga ili wakuondoe uzima. Unaamuka na unakumbuka ni yeye niliyeongea naye yule binti, ni yule kaka ambaye ameniambia, amenisumulia maneno ya kuoa. Inawezekanaje? Anakuja na panga na wengine nyuma yake ili waniondolee uzima. Unashtuka kwenye ndoto, roho yako inakimbia mbio. Hey! Na hapo mara moja kila kitu kinakufa. Unamwambia na mzima kwenye simu, sasa nimemwona kwenye ndoto anataka kuniua. Sasa ni mtu wa kuangamia. Ziko sababu nyingi zinazosababisha watu kuchelewa kwa kazi kuendelea, kwa maisha yao kuendelea, kwa vitu vyao kuendelea. Na watu wana tabia ya kusahau vitu walivyovifanya. Wengine walienda kwa wafumu wakanawishwa maji, wengine wakakunywisha vitu, wengine wakalishwa miti, wengine wakabeba kwenye viuno vyao, wakabebeshwa hirizi. Halafu watu wanasahau, wanasema kizungu. Kizungu akiondoe laana, yuko Yesu peke yake. Haleluya! Yuko Yesu peke yake awezaye kuosha maisha yako na kila uchafu na kurudisha neema iliyopotea. Wewe ulifikiri Yesu akasema mimi ni maji ya uzima ili afanyeje? Kunawisha watu. Akasema mimi ni maji ya uzima. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni maji ya uzima. Maji nasafisha. Yaani neno la Bwana linapofika kwenye maisha yako litaanza kukueleza. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, asiwepo mtu wa kuwaendea wachawi au waganga wa kienyeji au kupitisha watoto wake kwenye moto, au asiwepo atakaye uliza kwa mafumu, kwa walozi, kwa wachawi. Tuende kwenye Kumbukumbu la Torati. Neno la Mungu anasema unapooa binti na siku ya harusi ukijua kwamba yeye sio bikira, ambia watu wote na mama yake, wazazi wote wachukue mawe wamuue. Kwa nini? Si ni mzima, ni mwanamke, lakini wanajua aliyemlala wa kwanza akawa amebeba neema. Kwa hiyo hii ni kopo isiyo na kitu, lazima igongwe na ipigwe, isagwe kwa mawe. Si yuko pale? Kuna neema ambayo inakuwa imepotea, ndio ile ilikuwa inasababisha wampige bila huruma, na yule aliyemchumbia na wazazi wake wote, sheria ya Musa ikaagiza wagongwe kwa mawe, kwa sababu neema tayari haipo, tayari hakuna kibali, tayari hakuna neema, nyota imezimwa. Si hapa inasema waovu nyota zao zitazimwa na hatua zao, mipango yao itakuwa tenzi, itakuwa mitego kwao. Yaani unafanya mpango, tena ule ule mpango ndio unakuwa mtego wako wa kukumaliza. Unaanguka ndani ya mpango wako, unaaibika. Niliwaambia kwamba kuna mtu ambaye taa yake imezimwa, Anaweza kaandaa karamu, lakini yeye mwenyewe atapata aibu kwenye karamu aliyoiandaa. Anapata aibu kwenye karamu aliyoiandaa, anapata aibu. Anasema tupange siku ya mtoto wangu kuzaliwa, yeye atapata aibu kwenye ile karamu hata ya mtoto aliyemzaa. Anapata aibu hata kama ataipata kwa vyakula. Yaani akitaka kupita anaweza kamwanga ile keki inaanguka, akitaka pita kidogo inamwangika yote chini, anapata hasara. Inamwangika wakati ambapo hawajafika kiwango, hawajafika wakati ya kuikata keki, anaiangusha mwenyewe kwa sababu taa yake inazimwa. Na hata kama sio keki, kiti atakachokiikalia kitadondoka, kinaanguka, anamwangika chini kwa sababu hana neema. Hana neema. Vyote vinaonekana yaani unaona vitu vya ajabu hapa kwa sababu ni mtu ambaye ni wa kuangamia. Ni wa kuangamia. Yaani anaweza akajikwaa hata kwenye watu mahali ambapo hawezi kuanguka. Anafika akienda kwenye kama kusanywa, anakuwa kama amechukuliwa, anakuwa kama ana kizunguzungu kuona watu, anamwangika chini. Yaani kila anapokwenda hupata haya. Lakini aliye na neema, hata karamu sio yake, atapata heshima. Atapata heshima, hata karamu sio yake, atapata heshima. Lakini hawa watu hata kama ni wa muhimu kwenye karamu, watapata pigo. Yaani atatoka na uchungu kabisa. Watu watatoka na habari zake, sio habari njema, lakini habari mbaya kumhusu. Uliona alivyoanguka? Alivyoanguka. Kumbe tu nguo zote zikapaa. Yaani alifunga vikwembe kama wengine, lakini chake kinadondoka, kinadondoka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu wa kupata aibu mbele ya watu. Yaani atakuwa na vitu vya ajabu kwenye maisha yake. Taa yake ilizimika, imezimwa, imezimika. Hatua zake ni hasara kwake. Anasema mitego iko chini ya kishingino chake, iko chini ya miguu yake. Yaani ataanguka tu, na anaona mtu anaanguka. Unaona mtu anamwambia, naona kwamba tuachie hapo, huu rafiki sione faida, kwa sababu tangu alianza kuongea na wewe vitu vyote vimekwama, vitu vyote vimekwama. Na wakati ameamua kukuacha, vitu vinaendeka. Ndio hii ndio ilikuwa nasababisha wanasema kama binti akikutwa yeye sio bikira lazima apigwe, kwa sababu anaipeleka laana, anaipeleka aibu, anaipeleka kopo isiyo na kitu, kunguru isiyo na kitu kwa mtu ambaye yaani ile ndio walikuwa wana nani, wanaona neema imeenda. Kwa hiyo anaenda, neema ikienda ni giza. Kwa hiyo anataka kupelekea kijana wa watu giza. Sio kwamba mwili haiko pale, sio kwamba ndani ya tumbo hawezi akazaa. Hatazaa watoto, anaweza kazaa, anaweza kaendelea, lakini walikataa kwa sababu yeye hana neema, taa yake tayari imezimwa katika uovu aliyoufanya. Lakini Yesu ndiye amekuja ili kurudisha vilivyopotea. Unajua wakati ule kulikuwa hakuna nguvu ya kurudisha kilichopotea, kulikuwa hakuna uwezo wa kurudisha kilichopotea, lakini Yesu ndiye akaja akasema, mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio maana hata makahaba wanapookoka wanapata ndoa, kwa sababu mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, anazirudisha nyota zilizopotea kwenye vibali na kibali, vibali neema zilizopotea, Yesu anazirudisha, anazirudisha. Ndio unaweza ona mtu amezaa watoto 3 4, anaolewa na harusi, na unakuta mtu anasema sasa huyu nampenda, nampenda.
Yaani unaona anasema nampenda kabisa, kwa sababu tayari amerudishiwa neema. Lakini wakati ule wa Agano la Kale kulikuwa hakuna nguvu ya kurudisha neema. Na kweli ukisubutu kumwoa, sheria ya Musa na kuinukia, unaona kwamba ulifanya makosa. Vijana walielezwa na wakaelewa vizuri kwamba usije ukaoa. Walikuwa na vipimo kabisa vya kuonyesha mabikira. Na unaona hata wale wapagano wa Uswero, wale wapagano walielewa kwamba ukioa mwanamke ambaye mwingine amelala naye umeoa balaa. Kwa hiyo unaona Uswero anasema waitwe wanawake wa bikira, waitwe mabikira ambao hawaja hata Yesu mwenyewe alipoipanda punda, neno la Mungu anasema mlete punda ambayo haijapandwa na mtu yeyote, mlete punda ambaye hakuna mwenye amewahi kuipanda, kwa sababu imeandikwa atapanda punda ambayo mtu hajawahi kuipanda. Ndio hapana, mwana wa Mungu lazima aoe yule ambaye hajawahi kupandiwa, kwa sababu hivi vitu ni vitu vya ajabu. Sasa tunao wengi ambao wamepandiwa, lakini neema ya Bwana, damu ya Yesu imewapa, imewanenea mema. Ndio unasikia wanasema damu ya Yesu inanena mema. Wewe uliyepandiwa ukiimba wimbo huu, imba vizuri, inanena mema, inanena mema, kwa sababu najua ile damu ndio itarudisha kilichopotea juu ya maisha. Wako wapi wana wa Bwana? Kilichopotea kitarudi leo. Kilicho chako kitakuwa chako katika jina la Yesu. Kilichopotea lazima kirudi. Kwa hiyo tuna ujasiri, na wale waliookoka jana wana ujasiri ya kusema nyota yangu rudisha shetani, na inarudi, kwa sababu tumepata nguvu ya kurudisha vilivyopotea, na ile nguvu ni Yesu Kristo ndani yetu. Haleluya! Nimempata Yesu anayerudisha kilichopotea kwenye maisha yako, kilichopotea kwenye sura yako, kilichopotea kwenye kazi yako, kilichopotea kwenye ndoa yako, kilichopotea kwa uzao wako, kilichopotea kwa mikono yako, kilichopotea kwa akili yako, kilichopotea kwenye sura yako, kilichopotea kwenye masikio yako kitarudi leo.
Yeah. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Amen.
Ya.
Amen.
Kitarudi leo.
Uh-huh. Yes.
He.
Yes. Yes.
Piga yowe kwa Bwana.
Yes.
Kama unanisikia, kama unaamini, shout hallelujah.
Yes. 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 Yes.
Hey,
Yes. Yes.
kitarudi leo. Kitarudi leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hata kama umezaa watoto 4, usiendelee kuwa na baridi. Yuko Kristo. Biblia inasema anarudisha ujana wetu. Haleluya. Anarudisha ujana wetu kama tai. Ujana wetu. Anarudisha ujana wetu. Kwa hivyo ndivyo watu walivyopoteza vibali na neema katika maisha yao. Lakini kwa njia ya Kristo tunapata ujasiri, tunapata neema, tunapata kibali cha kurudishiwa yote. Ndio unaona kwamba katika neno la Mungu utaona hapa katika kitabu cha katika Ezekieli ile 37 ile 37 katika kitabu cha Ezekieli utaona hapa neno la Mungu katika mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 11, kisha kaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, Nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nitawatoa ndani ya inawezekana utembee kwa hali ya mwili wanakuona wewe uko hai, lakini kumbe umefichwa ndani ya makaburi, umefichwa ndani ya milima, umefichwa ndani ya mawe, umefichwa ndani ya bahari, umefichwa ndani ya misitu, umefichwa ndani ya mashimo marefu zilizo na giza. Lakini kwa hali na mwili unapaka mafuta, lakini wakati umefichwa, umefungwa kwenye roundabout. Na watu waliofungwa kwenye roundabout huwa anaweka njia karibu tano, mwenyewe anashindwa apite njia ipi katika zile tano zilizokuwa mbele yake. Na watu kama hawa anaweza kubali achumbiwe na wachumba karibu tano, lakini mwenyewe anashindwa kuelewa katikati ya hawa tano, sasa wapi ndiye anaweza kanioa. Ni mtu aliyefungwa kwenye roundabout, kwenye njia panda. Niende kwa huyu wa Kalemire, niende kwa huyu wa Butsundo, niende kwa huyu wa njia panda, au niende kwa huyu wa Marera, au niende kwa huyu wa Katwa, au niende kwa huyu wa Mukuna. Yani anajiweka kwenye roundabout kwa sababu yeye si ndio amefungwa kwenye roundabout. Amefungwa kwenye roundabout. Sasa anashindwa kuamua, na hivi vyote vitampotea. Sasa yeye ni mtu wa kuangamia. Anaweza akajisumbua, niende Goma, niende, anasikia niende Goma, niende Isiro, niende Bunia, niende Uganda, niende wapi, niende, halafu anajiwekea sasa mwenyewe anashindwa kuamua. Yeye ni mtu aliyefungwa kwenye roundabout. Ni mtu aliyefungwa kwenye roundabout. Waliofungwa kwenye mashimo, yani zilizo na giza, hana ufahamu wowote. Hata unamueleza kwamba tukipita hapa tutafanikiwa, yeye yuko kwenye shimo refu lililo na giza, haelewe mapema. Yeye anazikwa, akili yote hakuna, hata kama na degree. Huogopa kuanza, huogopa kukata hatua. Sasa yeye yuko kwenye shimo kubwa. Wengine wako kwenye misitu mirefu, misitu kule, yani hata ndoto zake huona akiwa kwenye misitu, akiwa peke yake, hata kama atatembea na watu, lakini yeye amefungwa kwenye misitu. Ni kule ambako nyota yake ilipelekwa wachawi wakaikamata, wakaitupa kwenye misitu, wengine kwenye bahari, wengine kwenye mito, zikateremshwa maisha yao. Wachawi wanafanya mambo ya ajabu, wakitambua kuna kipawa juu yako na tena hujielewi, huwa wanakibeba. Na kwa nini wakati vijana watu wanasema huu muda wa kuanzia miaka 12 mpaka kufika miaka 18, wanasema hiki ni kipindi ambacho ni kipindi cha hatari, ni kipindi cha hatari. Wanashindwa kuwaeleza ni kipindi ambacho nyota za watu huwa zinaonekana. Sasa ndio kipindi ambacho nyota za watu huchukuliwa, kwa sababu ni watu ambao hawajatumika, ni vijana. Awe kijana hajatumika, awe msichana hajatumika, hakuna mtu amelala naye. Sasa hapa ndiko shetani anatafuta maisha yao ili wafike miaka 20 waanze kutulia. Tayari vitu vimeenda, ndio wanaanza kutulia. Anasema atatulia tu, atafika mahali anatulia. Itategemea atatulia akiwa ameharibiwa au atatulia akiwa mzima. Ni kipindi ambacho unahitaji kufundisha watoto wako na kuwaombea na kufunga na kuomba kwa ajili yao na kuwaingiza katika ufahamu Kwamba kipindi hiki ndicho unatafutwa, nyota ndio inatafutwa, sio kwamba watu wanakutafuta kwa mapenzi, lakini shetani anatumia. Ni kipindi ambacho unaweza ukaahidiwa hata gari, mtu anaamua omwe alete $100 au $1,000, bora tembee na wewe, kwa sababu anajua atabeba neema, wewe utabakia kopo isiyo na kitu, lakini tayari amebeba ile neema, anaitumia kwa biashara yake. Walozi, wachawi wa Frima huwa wanapenda hii maisha ili wachukue vibali vilivyo kwenye nyuso za watu na kuviweka kwa biashara zao na kuviweka kwenye maofisi zao. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe ni mtu wa kushtuka shtuka, unaota ukiongoza vikao mbalimbali, lakini kumbe nyota yako ilichukuliwa wakati mwanasiasa alipokukamata kimwili, ndio akawa amechukua nyota yako, ndio inakaa kwenye ofisi lake. Sasa kuna watu hapa wamenunulia watu magari, lakini wao hawana magari. Kuna watu hapa akili zao ndio zinatumia kwenye mitingi, nyota zao ndio anakusanya nyota hii, anaokota anaokota okota nyota za watu, halafu ndizo zinampa kura, ndivyo zinampeleka mbele, zile nyota za mvuto alizoziokota kwenye maisha ya watu. Sasa ukiwa na nyota unatakiwa ujue utaishi na watu wa aina gani. Haleluya. Watu ambao unatakiwa uwe nao unapokuwa na nyota ya kuvutia. Na kila mtu, hakuna mtu amezaliwa kwa bahati. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi la Mungu. Awe mrefu, awe mfupi, awe atapewa neema ya kufanya kitu ambacho wengine wanaweza kufanya kile kitu, lakini yeye atakifanya kwa nguvu zote, atakifanya kwa utaalamu wa hali ya juu. Anaweza kachonga mti, lakini wewe unachonga miti mingine, unanunua, unalazimika ununue kile alichokichonga, kwa sababu yeye amekaa kwenye ofisi aliyogawiwa na Mungu. Lakini wengine tu wanakamatisha kamatisha maisha tu, lakini yeye ndio kazi aliyopewa, wala hafanyi ajali kwa hiyo kazi. Lakini wewe unafanya ajali kwa sababu wewe uko mbali na eneo lako. Mtu aliyeibiwa nyota huwa kwenye eneo lisilo lake, anajikuta kwenye biashara wakati yeye sio mfanya biashara, kwenye jikuta kwenye siasa wakati yeye anaangamia kule kule, anateswa, hakuna kupanda cheo. Tena akipata kakazi kidogo paka awekewe masharti, yaani yule atakayempa kale ka nafasi, wacha tulale na wewe ndio nikupatie, wacha tu, yaani vitu vya ajabu. Anakula mkate kwa shida, kwa kuhatarisha maisha. Ndio hiyo inayokuwa kwenye maombolezo. Anasema chakula chetu tunauziwa na maji yetu tunayanunua kwa fedha, kwa sababu dhambi na makosa zilitendeka na babu zetu na sisi wenyewe, neema ikaondoka. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo tunaishi kwa shida, tunalala kwa shida, tunatembea kwa shida, tunawaza kwa shida, tunalota kwa shida. Yaani vitu vya ajabu viko katika hema za hawa watu. Kwa sababu sema taa ya hema yake itazimwa. Wewe jaribu hata giza la kawaida, zima taa wakati wa giza, utafika kweli? Hata mlango unaoujua utajikuta umeukosa mlango kwa sababu ya giza. Sasa ndio maisha ya watu, umezima taa, ndio uko kwenye giza, unakosa uanze nini, uanzie nini na ufanye nini, uishie wapi? Mwaka inaisha, watu wanapanga miradi, wewe unakosa mradi. Mradi ni kusema nini? Yaani kichwa imefungwa, hamna chochote. Leo hii Bwana atafufua akili yako katika jina la Yesu. Leo hii neno hili kadiri tunapolifundisha linaenda moja kwa moja Mahali walifunga nyota, mahali walifunga neema, mahali walifunga kibali, kibali kirudi juu ya maisha yako.
Yes. Yes. Aha.
Hiyo ndio lengo ya ujumbe huu.
Amen.
Popote uliibiwa, lazima ulichoibiwa kirudi juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Yes. Aha. Amen.
Kila anayetumikisha nyota yako, kila aliyeifunga, kila anayeikalia, kila aliyeiweka kwenye ofisi yake, tunamwamuru katika jina la Yesu, achie nyota, achie nyota yako, achie nyota yako.
Aha. Yes. Yes. Aha. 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 Yes. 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 Yes.
Hata kama ni babu, babu anaweza akachukua nyota mtu na anamwambia mtoto yangu, wewe ndio utabakia na hiki kitu. Na unaona kile kitu kinageuza maisha yako. Anakuachia mti au anakuachia na anasema huyu ndio atanirithi. Na babu yako alipenda mizimu, yaani mizimu yote ambayo ameshaabudu anakuachia. Wakati wengine wanaachia watoto wao makonteina, lakini babu yako akuachia ufumu. Hata kama hutaki kufanya ufumu, utalazimika kuwa na roho mbaya hata kanisani. Yaani kile babu alichokuachia utalazimika kuwa na roho ngumu. Sasa watu kama hawa hawapendi neno la Mungu, hawapendi maombi, kwa sababu mapepo zilizo ndani yao zinakataa maombi. Sasa unajua wakienda kwenye maombi watafunguliwa, wakienda kwenye neno la Mungu watafunguka akili. Ndio unakuta kwamba mtu ni mdhaifu kwenda kanisani, na akienda hata rudi mara ya pili, na akienda aende kwenye maozoza. Hiyo roho hupeleka watu kwenye matamasha za kidunia, kule wanabeba nyota za watu kwenye matamasha ya dunia. Ukizoea kwenda kwenye matamasha za kidunia, huwa nyota zinaenda. Ukienda kwenye mitingi ya wanasiasa, wewe unaenda kwenye mitingi ya wanasiasa, huna Mungu, huna uwezo, unaweza ukachukuliwa nyota kule, kwa sababu watu huenda kule rere rere rere, halafu vitu wanashindwa kujiangalia, wanashindwa kujiangalia kwa sababu ya furaha. Wanapewa pesa, nyweni, nyweni, kuleni, alafu yeye anajua anachowapa mtarudisha. Wanasiasa wakikupa, anajua ananunua nafsi yako, ananunua nafsi yako. Nyota hapa kila mtu atakunywa sawa, nyota hapa kila mtu atakunywa angalau kidogo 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 kidogo, alafu unakuta kwa njia ile anawashika, kwa sababu pesa zake zimelala kwenye nyumba ya mfumo, pesa zake ameziombea, ameziwekea, amezikoyolea, zimelala mahali paovu, kisha ndo azigawie watu. Unalazimika, hata kama hutaki kumchagua, utamchagua kaka, utalazimika, utalazimika. Unajikuta hata kama ukutaka kulala naye umekuwa rere rere, yani unajikuta kwamba umekuwa wazi, njoo njoo, yani unajikuta furaha moya ya kipepo imekuingia. Sasa ndio maana neno la Mungu anasema kwenye karamu ndiko wana wa Mungu huuawa. Kwenye sherehe zisizo na mwelekeo wa kimungu huwa wana wa Mungu wanauawa kule. Hawauawe kimwili, wanauawa kiroho, na kinachouawa ni neema iliyo ndani yako. Hawakuui kimwili. Hata yule aliyekutembelea hakukuua, alikuacha. Lakini angalia maisha, unang'ang'ana. Na kutokea wakati ule wengine wanaanza ota ndoto za ajabu ajabu. Tokea wakati ule ndio mambo yako akaanza kufa. Tokea wakati huo ndio kaanza roho ya kuchukiwa ikakuanza, kwa sababu yuko mtu ambaye alikudanganya na akakuachia mizimu juu ya maisha yako. Ndio Mungu anasema nitafunua makaburi zao, nitawatoa ndani ya makaburi, hata kama wanazani wanaishi, lakini nimewaona mimi Mungu, wako ndani ya makaburi. Waliingia ndani ya makaburi walipofanya uovu, taa zikazimika, wakaingia kwenye mashimo, wakaongozwa na mizimu, wengine wakachanzwa, wengine wakalishwa vitu, wengine wakagawanya mate, wengine wakagawanya damu, na wengine wakaapiana hatutaachana. Unajua kwamba na mke wake Hatutaachana, tuagane, tuagane. Kwa sababu najua huwa kaka kasichana akaja jielewa, hakajui mambo ya Mungu. Mnafanya maagano, maagano. Yale maagano itakugharimu. Yeye anajua hata yeye ataenda Kinshasa hata kuwa na wewe, lakini utabaki ukilia, utabaki kapela, kwa sababu kuna mtu mlifanya naye maagano kwa ujinga. Vyanzo vinavyotesa watu ni nyota ziliendaje, neema ziliendaje? Unakuta ulizaliwa watu walikupenda, na siku mama yako alizaa watu walileta zawadi kuonesha kwamba hii nyota. Unaona hata mama anashuhudia, anasema zawadi zako zilikuwa nyingi kuliko za wengine. Tulishangaa, hata tulijenga, tulitia milango kwenye nyumba kupitia zawadi waliotuletea, lakini angalia zimepotea, zimepotea kwa sababu kujielewa, watu wakakukamata na kukuweka kwenye mipango yao. Nitafunua makaburi yenu na kuwatoa. Sio kwamba watu ndio wako kwenye makaburi, neema zao, vibali vyao, nyota zao. Kili hata unaweza kuwa ulikuwa huko mwenye fanya biashara, watu wanakuja kwenye duka lako wanajaa, watu wananunua vitu vyako, watu unaona una furaha, alafu mfumo wakakuona mbali, wakaona kwamba wewe ni mjinga, ukageuza duka lako kama ya wabadilisha fedha. Lakini katikati ya wale uliowabadilishia fedha, wakachukua neema, wakaweka zile fedha, wakaziweka kwenye chupa na kuziweka kwenye misitu. Kuanzia hapo wateja wakapukutika, wakaputukitika. Sheria ya duka, sheria ya duka, usibadilishe fedha. Ngoja nikupe sheria ya kazi, usibadilishe fedha. Lakini kama yule mtu amekuja kununua kitu, badilisha. Lakini mtu anayetoka nje, hata awe jirani, hata awe mlango wa jirani, wacha. Ndio sheria, ndio. Lakini wale wamewekwa kubadilisha fedha hawana shida. Ukienda kubadilisha fedha kwa wale wabadilisha fedha ni sawa, lakini duka lako utapata shida. Muhindi, hata kama Muhindi, kama Wahindi wanajua, kwa sababu wao wanajua habari za miungu. Unajua huku tulifundishwa yote iliishia msalabani na mateso juu ya maisha yetu. Na agano lako la mfumo unashindwa kulitubu, nasema iliishia msalabani. Mbona Yesu alikufa msalabani bado hujaenda kwa mfumo? Ya kulifanya sasa hivi wakati Yesu tayari amekufa. Unahitaji kuitubu. Na unapoitubu sasa, tuombe pamoja, tukafanye vita pamoja. Kila mchawi aliyenidanganya ninarudisha chochote, maji yake, miti yake niliyokula na mahirizi niliyobeba, zingine sijui ziko wapi, lakini Bwana anarudisha kilichonipotea, lazima kirudi. Tunaanza kuomba pale, hakuna uzembe unahusika, na wewe mwenyewe unahusika. Ikitulazimu tunafunga hata chakula ili turudishe, tubomoe ibada waliokufanyia na kuokoa nyota. Itakaporudi utatambua, kwa sababu utaona watu waliokukimbia wataanza kurudi, watu waliokukimbia wataanza kurudi, pesa zilizokukimbia zitaanza kuja, wateja wataanza kuja, marafiki wataanza kuja, wachumba wataanza kuja, na unawarudisha, unawaambia nimetayari, nimechumbiwa. Kwa sababu ya nini? Ile ibada imevunjwa. Wewe unajua kwamba uzinifu ni ibada? Unajua ibada unapokea na anapokea. Tunapofanya ibada Mungu anapokea utukufu. Tunapoimba, tunaposifu, Mungu anapokea. Nasi anaposema tunapokea. Ndio ibada. Sasa unapofanya udhinifu unapokea naye anapokea. Hasa inategemea unapokea nini. Sasa watu wanaofikiri hapa, unao Waingereza wao wanapunguza, wanasema to play sex, to play. To play ni kusema tucheze. To play. Sasa wao wanaregeza. Wanaregeza. Wao to play sex. To play, to play, to manipulate.
Yaani tuna play jinsi mnaweza kuenda ku play basket. Hivyo hiyo hiyo ni agano hivi. Hivi vitu ni agano unapokea naye anapokea. Akiwa na mizimu unapokea, akiwa na mikosi unapokea, akiwa na milo yote magonjwa unapokea, akiwa na hukumu unapokea, mnahukumiwa naye. Baada ya kutoka hapo ndio mambo yako yakakwama. Biashara ikakwama, mkono wako ukawa hauna nguvu kwa sababu mkono wako umegusa vichafu. Sasa na mimi ninapogusa pesa sione mkono wako uligusa nini, sijui, hata sijui, hujui. Hujui kweli mkono wako uligusa nini. Sijui kama iligusa nini. Ni mikoshi uliyoyagusa ndio ikaacha pesa zinakukimbia. Vitu vinakukimbia. Uso wako ukafunikwa. Ulimi wako kuna matu uliyomeza na hii ikakugharimu. Sasa lengo la ujumbe huu ni kwamba ufunguliwe, macho yako yafunguke. Tunapoomba tujue tunarudisha nini yako iliyopotea. Kwa sababu kuna mmoja anaulizwa, kwa nini sifanikiwe? Kwa nini siendelee? Kwa nini nikifanya mpango nikiuzisha wenge ni kwa shida tu, naenda kupata $1 ni kwa shida, kupongezeka kibiashara ni kwa shida, kuongezeka kupata mtu wa kuniambia unapendeza ni shida. Yaani vitu vya ajabu. Wewe unatembea kwenye msitu, hutembea kwenye watu, hakuna anayekuambia umevaa vizuri, hakuna mtu anayekuambia ndoa, lakini watu wanakuambia tu uzinifu. Kwa sababu ya nini? Wamekuona una nyota ya uzinifu, una balaa ya uzinifu. Ndio unakuta hata na mzee anakuona kama wewe ni wa umri wake, kwa sababu walichokuwekea kwenye uso hakiongee kwamba wewe ni msichana, hakiombee kwamba wewe ni kijana. Yaani unakuta kwamba na wazee waliochoka nao wanakusemesha, waliochoka wale ambao wanataka ku expired nao wanakusemesha. Yaani vitu vya ajabu hao wazee vinakuandama. Sasa ni nzi zimesikia mnuko wa kile ulichoachiwa. Sasa roho ya Mungu lazima kusaidia katika jina la Yesu. Hupashwa angamia injili na iko. Neno la Mungu anasema mwana wa Mungu alidhihirika kuzivunja kazi za shetani alizofanya juu ya maisha yetu, maagano aliyotuingiza kwa ujinga, tukadhani ni mpendo, tukadhani ni mapenzi, tukafikiri tunacheza, tukafikiri unacheza na mfumo. Mfumo anakupa mti kula, unakula, unabeba, unanawa kwa mfumo. Kaka, hivi vitu ndio vinaleta watu kuchelewa. Ndio unaona sasa watu wanakuja kanisani, badala ya kuwa matajiri wanaendelea kufilisika. Hapana, kanisani ni mahali pa utajiri, ni mahali pa matajiri, ni mahali pa warithi pamoja na Ibrahimu. Haleluya. Lazima utajiri wa kanisa, utajiri ya waliookoka ifunguliwe. Kila anayechezea nyota, kila anayechezea neema yako lazima irudishe leo katika jina la Yesu. Nyota irudi, neema irudi, kibali kirudi, kila kitu chako kirudi, yote irudi.
Yes.
Yote irudi ili uweze kuendesha maisha. Hakuna mtu Mungu alileta duniani ashangae. Aje ashangae na kuangalia, akuwe na honi ya kuangalia wengine. Ule amekula, ule amekula, anatembea. Yeye anatembea na gari, yeye anatembea na pikipiki, ana nyumba. Yaani unawaona kwa watu, vitu vyema unaviona kwa mikono ya wengine, kwa mikono yako mwenyewe. Lazima uwe na vitu vyema katika jina la Yesu. Anasema muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
Yes.
Muwe na uzima, muwe nao tele.
Yes.
Tumeokoka.
Yes.
Nini ndio iliokoka kama sio nyota yako? Wakisema umeokoka, nini ndio umeokoka? Sasa nimeokoka. Nini ndio umeokoka? Si ni kuokolewa kile kipigo unachopigwa. Dhambi inakuja na balaa, inakuja na mikoshi, inakuja na mashimo. Sasa kule ndiko tunaokolewa. Lakini mwili unakuwa tayari uko pale. Mwili wako haiko ndani ya shimo, lakini vitu vya kiroho, uwezo wa kimungu ndio unakuwa umepotea.
Wa Mungu nakuwa hauko, ndio kuangamia, ndio kuenda mbali na Mungu, ndio kuenda nje ya Mungu, ndio kutembea kwenye giza. Lakini Yesu anapokuja ndiye nuru. Hasa nuru inaangazia kwamba kumbe nyota yako iko pale. Neno la Mungu tunalihubiri. Oh, kumbe mfumo wa maboya alibakia na kitu changu, hata kama amekufa nalipua katika jina la Yesu Kristo. Chochote nilifanya maboya, kila agano nilifanya nalivunja kwa damu ya mwana kondoo, narudisha chochote changu katika jina la Yesu. Kwa sababu hata mfumo amekufa, lakini yale mapepo hajafa, bado inaweka vitu vyako. Mfumo anaweza kufa aliyekuingiza kwenye maagano, lakini mapepo zile hazijafa, ndio zitatapika. Simama kwa miguu yako, weka mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe ni uzima wangu, Wewe ni uzima wangu, Katika jina la Yesu, taa yangu leo itawaka tena kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni uzima wangu. Wewe ni uzima wangu. Katika jina la Yesu, taa yangu leo itawaka tena kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Kile shetani alibeba juu ya maisha yangu kinakwenda kurudi leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila shetani juu ya maisha kinakwenda kurudi leo katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, Yesu Kristo umekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu.
Imeandikwa, imeandikwa, Yesu Kristo umekuja kutafuta kuokoa kilichopotea ndani ya maisha yangu, Ndani ya maisha Tarehe ya leo, Tarehe ya leo, kilichopotea kwenye maisha yangu kinapatikana leo Kwa damu ya Yesu.
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, kilichopotea kwenye maisha yangu kinapatikana leo kwa damu ya Yesu. Jinsi napiga mikono, kilichopotea, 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 kilichopotea kinarudi leo, kilichopotea, kilichopotea, kilichopotea kinarudi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napiga mikono, kilichopotea, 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 kinarudi leo, kilichopotea, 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 kinarudi leo, kwa damu ya Yesu, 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 kilichopotea ndani ya maisha yangu kinarudi leo, kilichopotea, neema iliyopotea, neema iliyopotea, neema iliyopotea, jinsi napiga mikono, narudisha, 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 narudisha,
Kilichopotea ndani ya maisha yangu kinarudi leo. Kilichopotea, neema iliyopotea, neema iliyopotea, neema iliyopotea, jinsi napiga mikono, narudisha, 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 ya, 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 pa, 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 narudisha.
niko narudisha, narudisha kila neema yoyote iliyopotea kwenye maisha yangu, naanza kuirudisha sasa.
Hey, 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 hey. Eh.
Haya magharibi ya leo niko narudisha kila chochote kilichopotea, kila chochote ambacho adui aliyekamata, aliyechukua, alichukua uzao wa watoto, aliyechukua uzao wa wazazi, aliyechukua biashara, akachukua akili ya watoto wetu, akachukua akili ya wazazi wetu, anaenda achilia, anaanza achilia, yuko anaachilia leo, jeshi napiga mikono, yuko anaachilia, anaachilia.
Narudisha, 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 narudisha kilichopotea, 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 kilichopotea. Au nom de Jésus Christ. Imekuwa, imekuwa.
Oh, asante bro. Amen.
Weka mikono nikuombee. Kuna mwingine ni mgonjwa, weka mikono mahali unaumwa. Na hata kama ni tumbo, naweka mkono wako kwenye tumbo, kwenye kichwa. Utaona kwamba baada ya hii ombi maisha yako yanakwenda kusafishwa. Ndio utajua kwamba Mungu iko. Unajua Mungu iko live. Mungu ni msaada ulio karibu. Amen. Ni msaada ulio, wanadamu ni msaada ulio mbali, lakini Mungu ni msaada ulio karibu. Hatutatumia nguvu nyingi, unaona unakwenda kupona sasa hivi tu. Sasa hivi tu, baada ya dakika chache unakwenda kuona ile maumivu na kuachia. Unakwenda kuona na kesho utakuwa uko fresh kabisa. Weka mkono wako pale. Baba Mungu, ninakushukuru. Wewe ni baba ya wote wenye mwili, na wenye mwili watauona utukufu wako. Huu ndio wakati wa ishara, wakati wa miujiza, wakati wa neema yako kutembea na kuwatibu watu. Neno lako linasema katika mti ule majani yake ni dawa ya kuponya mataifa. Wewe ndiwe mti na sisi ni matawi na majani. Umetupa amri na mamlaka ya kufukuza mapepo, ya kuponya magonjwa. Na kwa mamlaka haya kila aliye mgonjwa aliyeingia hapa, Ule ugonjwa ninauamuru, ule ugonjwa ninauamuru kuanzia dakika hii, toka kwa jina Yesu. Natoa amri na kufukuza, hutakuwepo tena kuanzia dakika hii, kuanzia wakati huu, na kuzima ndani ya maisha yake. Toka maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu yoyote, upofu, uziwi, chochote, akili mbovu, muwasho wa mwili, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti, kila roho ya kuangamiza maisha yako, toka kwa jina la Yesu. Roho ya msongo wa mawazo, roho ya maumivu ya tumbo, roho ya kasa, roho ya diabete, roho yoyote iliyokusuru katika umri huu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na amani kuanzia sasa, uwe takasike kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Maumivu ya kichwa yaishe ndani ya maisha yako. Wewe unayetufuatilia mbali na karibu, uwe mzima popote uliko, na vitu vyako vyote ulivyoibiwa vyote virudi kwenye maisha yako. Utembee kwenye ukweli wa maisha, utembee bila kung'ang'ana, uende kwa upesi wa maisha katika jina la Yesu. Roho za kifamilia, roho za mababu, roho za waliokufa, roho za walio hai, roho za wachawi wa mji, roho zote za walozi tunazikemea juu yako. Toka, tunakufunika kwa utukufu wa Mungu, kwa damu ya mwanakondoo. Uwe huru na magonjwa yasikupate tena, magonjwa yasikupate tena, misiba isikupate tena, roho za misiba wala balaa zisionekane ndani ya njia yako, zisionekane ndani ya biashara, zisionekane ndani ya maisha, zisionekane ndani ya uzao wako, zisionekane ndani ya nyumba yako. Vifua vikubwa, kuumwa, kuchamuka usiku, yote itoweke na ijulikane leo ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Baba, asante kwa utukufu, asante kwa ishara, asante kwa miujiza. Walioishi maisha ya tabu waende kwa wepesi, waliopata chakula kwa tabu wakipate kwa urahisi. Milango ifunguke iliyokufungia, iliyofungwa usipite, kila mifereji iliyowekwa usivuke. Tunaweka vilalo, tunaweka vilalo vya kukupeleka upesi ufikie malengo katika jina la Yesu. Dada, mwanangu, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Mupe Bwana makofi na shangilia katika jina la Yesu.
Yes. Oh, Jesus.
Amen, amen, amen.